Muanze kutoka nje kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya usiku.
90 za mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Yanga umemalizika na Yanga wamepoteza kwa penalti 8-9 ambazo Azam wameibuka nazo ushindi.
Mashabiki wote mliopo uwanjani tutoke nje kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya usiku. Vyombo vya ulinzi na usalama tunaomba kuhakikisha watu wanaondoka kwa haraka zaidi, kwa sababu muda sio rafiki.
Nakutana na aliyekuwa kocha wa magolikipa wa timu ya taifa Taifa Stars. Tunakwenda kupiga stori mbili tatu baada ya kutokea kwa matuta haya, na ameona vipi viwango vya magolikipa pia pamoja na wapiga penalti wenyewe. Habari
Nzuri sana.
Waandishi
SALEHE Machupa.
Naam.
mnaopita katikati ya uwanja hamufuati utaratibu.
Tumeshuhudia mchezo kati ya Yanga na Azam umeamuliwa kwa matuta.
Hatuhitaji kumwona mwandishi akipita katikati ya uwanja.
Ukiwa kama instructor wa makipa pamoja na watu ambao wana ufundi sana kwenye hayo maswala, umeona kulikuwa kuna shida gani kwa magolikipa wetu?
Tunaomba zote uzingatiwe. Waandishi msipite katikati ya uwanja.
Kwa kweli kaida ya mechi hususan ikiwa mechi ya mtoano ikisha kufika hatua ya penalti, basi naweza kusema 100% kuanzia timu yenyewe, benchi ya ufundi pamoja na fans wote, akili zao zinakuwa ziko kwa magolikipa. Kwa hiyo pale ni nafasi yao kubwa wao kuweza kuisaidia timu yao. Kwa hiyo kwa mechi ya leo, kwa nilivyoona, nimeona uwezo wa magolikipa wote wawili haukuwa mzuri kwa sababu wameshindwa kusaidia timu zao, na hususan goalkeeper ambaye ameingia wa Yanga, kwa sababu yeye aliingizwa kwa sababu maalum ya kwenda kuisaidia timu yake, kwa sababu alionekana kwa muingizo wake yeye ana uwezo wa kwenda kufanya ile kazi, lakini pia naona ameshindwa kufanya.
Tunaomba mashabiki mliopo kwenye jukwaa la Urusi pale tutoke nje kwa haraka kupisha maandalizi ya mechi ya usiku.
Kwa hiyo hata yeye zaidi ameiangusha timu yake. Kwa hiyo yote yote magokipa wote hawakuwa na uwezo wa kucheza penalti.
Sasa wewe ulikuwa kwa mfano ungekuwa ni kocha ama goalkeeper kwa upande wa timu ya Yanga, kwa dakika zile ambazo zilikuwa zimebaki, ilikuwa ni sahihi kufanya mabadiliko ya goalkeeper?
Tunaomba askari tusaidie hapo. Mashabiki tafadhali, tunaomba tutoke nje kwa haraka.
Inategemea jinsi ambavyo magokipa wako unavyowajua na unavyowaandaa.
Mashabiki,
Kwa hiyo inawezekana ikawa kama ile plani yao waliofanya pia inakuwa sahihi, kwa sababu inakuwa wako magokipa ambao wanacheza mechi lakini uwezo wa kucheza penalti hawana.
tunajua mnatamani kuona vitu vingi, lakini mechi imeshamalizika, tunahitaji kufanya maandalizi. Tunaomba tupate utaratibu.
Wanakuwepo wengine ambao wanaweza kucheza penalti, lakini kwa mie, kwa ninavyomjua kidogo Msheli, basi kwa mechi ya leo mimi Abu singemtoa kwa sababu na confidence naye penalti moja mpaka mbili anadaka bila wasiwasi wote, kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye kwa muda wa miaka miwili katika under 20 na nimeishi naye kidogo katika senior team vile vile katika Taifa Stars.
Mashabiki tunaomba kutoka kwa haraka. Mashabiki kwenye wings zote mbili, upande wa jukwaa la Urusi, tunaomba kutoka nje kupisha maandalizi ya mechi ya baadaye.
Kwa hiyo nilikuwa nahisi palikuwa hapana muhimu sana wa kumtoa, lakini nilikuwa sijui kwa goalkeeper upande wa pili.
Mashabiki kwenye wings zote tunaomba kutoka nje kwa haraka kupisha maandalizi ya mechi ijayo, kwa maana ya nusu fainali ya pili kati ya Simba na Namungo.
Kwa hiyo unaweza ukamtoa kwa sababu ya goalkeeper wa pili ana uwezo, lakini kama ni mimi, kwa vile ninavyomjua Msheli, mimi ningemwacha Msheli amalize kucheza penalti.